Walimdhania, si mimi. Hao ndio walimdhania kwamba huyu maana si walishuhudia. Hao walishuhudia huyu nabii ni nabii huyo alitabiri Isaya. Isaya, ukitaka kujua mambo alitabiri kwa kina nani, ukisoma Isaya number 1 chapter 1 1 mpaka 2 hapo naona anasema maono aliyopewa juu ya Yuda na Yerusalemu, Yuda na Yerusalemu. Maanake Yuda na Yerusalemu walikuwa katika mateso fulani. Kuna mahali ukiendelea utakuta anazungumza vitu vya ajabu. Yuda na Yerusalemu, kuna vile ambavyo walikuwa katika hali fulani na walikuwa wakombolewe, walikuwa katika mateso. Walikuwa wakombolewe kutoka kwa mateso, walikuwa wakombolewe kutokana na Torati, ili kwamba sasa waishi katika neema ya Kristo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana walikuwa kwa mateso, Torati ilikuwa inawashtaki.
Amina.
Wewe unaelewa tu vizuri, yaani mahali kuna sheria kuna uhuru. Ukitaka kufanya tu kikosea kidogo naambiwa imeandikwa. Ukikosea tu kidogo imeandikwa usitamani. Wewe umekosea tu kidogo umeambiwa usitanganye. Yaani walikuwa wamekaliwa na sheria kweli kweli. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Nasema amepigwa na Mungu na kuteswa,
Yeah. Walimdhania amepigwa na Mungu na kuteswa.
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Alijeruhiwa ilikuwa ni kwa makosa. So tunaposoma Ufunuo wa Yohana kwamba kadhabu hii nini, amesema hapa kitu kwamba kisha sauti nini, namba Revelation 16 inasema nikasikia, Revelation 16:1, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Mwanadamu alikuwa apitia adhabu hiyo, lakini Kristo akaichukua kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Endelea.
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Yeah. Kwa maovu ya wana wakati ule,
Adhabu ya amani yetu
adhabu ya amani yetu, yeah.
ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona.
Na kupigwa kwake, na kupigwa kwake,
Sisi tukapona.
Sisi tulipona.
na kupigwa kwake,
Sisi tulipona
kupigwa kwa kina nani?
kwa Kristo.
Kupigwa kwa Yesu sisi tumepona, wana wa Israeli wamepona kutokana na nini? Laana ya Torati. Haleluya.
Amina.
Maandiko yanasema kwamba amefanya nini? Ametuweka huru, sio amefanya nini? Ukisoma sio ni Ephesians ama Wagalatia mahali inasema kwamba Kristo ametuondoa katika laana ya Torati. Haleluya. Anaposema Kristo ametutoa nini katika laana ya Torati, maana yake si mtaifa. Mtaifa hakuwa amepewa Torati. Ni Mwisraeli aliyekuwa amepewa Torati. Mwisraeli ndiye aliyekuwa amepewa Torati. Na kupigwa kwa Kristo mtaifa, kupigwa kwa Kristo Mwisraeli amepona kutokana na sheria ya Torati iliyokuwa inamhukumu. Mtaifa naye ameokolewa kwa mapigo ya Kristo, kwa mapigo ya Kristo na kujeruhiwa kwake. Mtaifa naye amepona kwa sababu sheria ya Musa ilikuwa imetenga Mwisraeli na mtaifa wakawa ni wawili. Haleluya. Maandiko yanasema akapomoa kile kiambasa, manake akaondoa ule ukuta. Yesu akaondoa ukuta ulio umewatenga Israeli na wa mataifa kuwa wawili ili wawe mmoja katika Kristo. Haleluya. Sasa sheria ilikuwa imeleta picha kana kwamba mtaifa hana Mungu. Haleluya. Maana mimi nikikaa chini, maandiko yanasema hapo zamani mlikuwa hamna Kristo. Alafu inafika mbele inasema mlikuwa hamna Mungu. Lakini ukikaa chini ukaangalia, ni kwa mujibu wa sheria. Tukiondoa sheria, Mungu amekuweko ndani ya Mungu amekuweko akiwahudumia wanadamu hata kabla ya sheria. Haleluya. Amekuwa. So sheria ilipokuja ndio ikatofautisha. Sheria ikaleta mpaka katikati, Mwisraeli kando na mtaifa kando. Mwisraeli akaonekana sasa huyo ndio wa Mungu. Haleluya. So inaposema wa mataifa mlikuwa hamna Mungu, si kwa chinzi ya kawaida ya Mungu, ni kwa chinzi ya sheria. Maana sheria ilipoondolewa, sasa tukawa wote tukawa sasa tumtazame, tumwamini Kristo kwa imani. Haleluya.
Amina.
Tunakuwa mmoja. Sasa ndani ya Kristo hakuna Myahudi, hakuna Myunani. Haleluya. Tunakuwa ni mmoja katika Kristo.
So hatukuwa hatuna Mungu, ati tu kwamba hatuna Mungu kabisa kabisa. Kama Mungu hayuko kwenye control ya maisha ya mwanadamu duniani hawezi ishi. Haleluya. Mungu kama hawezi yaani acha niseme kama kuna kitu kinaitwa yani hiyo mfumo ambao Mungu, yani Mungu Kristo, yani hakuna. Hakuna. Maana maandiko yanasema Kristo neno alikuwepo na vyote vimefanyika kwa kutokana kwake. Hata wanadamu wametokana na yeye. Maanake pasipo yeye wanadamu hawapo. Haleluya. Pasipo Mungu hakuna mwanadamu. Anapokuweko ndio wanadamu wakawa. Haleluya. So hakuna mwanadamu anaweza akasema anaishi bila Mungu. Mungu ndiye ana control maisha yako. Mungu ndiye amekupa hiyo pumzi unayopata. Akiondoka, manake Mungu asipokuweko basi hakuna control hapa duniani. Watu watauana kama, yani hata hiyo pumzi ni kama utanyauka tu. Utanyauka kama maua na usimia tu ghafla. Lakini Mungu ako katika control. Lengo na kusudi, hii nafasi unatembea, unajivuna nayo, Mungu anataka upate kumwamini, usaliwe mara ya pili, umwamini mwanawe, umwamini Kristo. Haleluya. So tulikuwa tuna Mungu kwa namna ya Torati, kwamba Torati ilikuwa imeleta matengano, watu wanaonekana hawa wana Mungu na hawa hawana Mungu. Lakini in real sense hata hawa mataifa, kwani utakuacha huna Mungu? Ni nani alikuleta duniani? Ulijileta. Sasa ukija duniani Mungu hakujua. Sasa kama ulikuwa huna Mungu inamaanisha ukija duniani Mungu hakujua. Uliingia duniani by mistake. Hallelujah. From nowhere. Wote tumetokana na yaani mwanadamu ametokana na Mungu. Haleluya. Mungu mwenyewe ndiye ameumba na kadhalika, akamuumba Adamu. Uzao ukatokea hapo, sisi tumetokana kwa huyo Adamu. Anayesema alimfanya kwa mafumbi ya hii ya ardhi na kadhalika, na tukakuweko mpaka leo hii, na yeye ndiye aliyepuliza pumzi ndani ya Adamu akawa nafsi hai. Maanake Mungu asipoicontrol pumzi aliyoipuliza ndani ya mwanadamu, basi hiyo itakatika. Haleluya. Itakatika na hatakuwa na uhai ndani yake, hatakuwa na uhai ndani yake. So tuende hapo, tumepata kwamba kuna mahali ulikuwa unasoma hiyo, nafikiri tumemalizia. Isaya iko sawa tu, hiyo nimesoma. Hiyo tumeisoma Isaya. Tusome Revelation chapter 16 number 2. Nasema akaenda nini? Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na chipu baya bofu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake, na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Manake kweli kulikuweko na mateso kipindi cha Yesu. Baada ya kuwa Yesu ameondoka, kulikuweko na mateso ya ambayo yalifanyika katika taifa la Israeli, katika Uyahudi, manake katika Uyahudi kule Yerusalemu. So hebu tusome hiyo namba 9 69 inasema wanadamu wakaunguswa maunguso makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapiko hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Hawa wanadamu wanaunguswa ndani, wanadamu wakaunguswa kwa sababu wakaunguswa. Hebu turudi hapo namba 4. Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu. Anasema akavimimina, maana ni vitu ambavyo vilifanyika. Maana vingekuwa vijafanyika angesema atamimina, lakini anasema na huyo watatu akakimimina, maana yake vilifanyika. Kama vingekuwa vya mbele angesema na huyo, angesema hivi, na huyo watatu atakimimina. Maana yake huyu wa kwanza atakapokimimina watatu atakuja kukimimina. Lakini anasema akakimimina, maana yake vilifanyika wakati uliopita, yaani mambo ambayo tayari yalishakuwa. Anasema kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu. Nami nikasikia malaika wa maji akasema, wewe u mwenye haki ulioko na aliyekuwako mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa ulimwaga damu ya watakatifu, Kwa kuwa ulimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili, wamestahili, wamestahili. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi ni saa naam Bwana Mungu Mwenyezi ni za kweli. Hebu mtu anisomee kwa lugha nyingine. Nikasikia hiyo madhabahu Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi ni za kweli na za haki hukumu zako. Hukumu zako manake. Na huyo wanne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Kwa moto. Namba 9, wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapiko hayo, wala hawakutubia wala kumpa utukufu. Maanake tunaposoma hivi vitu ni vitu ambavyo vimetendeka katika taifa la Israeli ama kule Yerusalemu. Na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa kiza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majibu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Wanadamu walikuwa ngumu kweli. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Wewe nikaona roho tatu za uchafu. Si mtu anisomee mwenye ako na Kiswahili anisomee kuanzia namba 13 tafadhali.
Nasema hivi: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
Yeah. Yeah. Zilizofanana na vyura.
zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Yeah.
Hizo ndizo roho za mashetani.
Hizo ndizo roho za mashetani. Maanake ninazungumzia mambo ya habari ya manabii wa uongo. Haleluya. Manabii wa uongo waliotokea wakati ule wakaanza kuwatanganya watu. Wakaanza kuwatanganya watu na kufanya miujiza na ishara.
Hizo ndizo roho,
Na tuelewe kwamba baada ya Yesu kuwa ameenda msalabani, Yesu alisema kwamba nikiinuliwa juu ya nchi nitawafuta watu wote, nitawafuta wote kwangu. Nitakapokuwa nimeinuliwa juu ya nchi, manake nitakapokuwa pale msalabani nitawafuta watu wote kwangu. Sasa unakuta kwamba ndani ya Kristo watu waliokuwa wanaamini wanaingia ndani ya Kristo. So maanake sasa adhabu hii inafanyika, wanadamu watu wanayapitia kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hukumu imefanyika. Yesu kufika msalabani, maanake hukumu imefanyika. Sasa aaminie, aaminie, aaminie. Maanake unajua watu wanayapitia tu kwa sababu, maana hata mitume wanapopitia habari ya persecution na great tribulation ni kwa sababu ya, alisema mtapitia kwa sababu ya jina langu. Maanake kama Kristo hajakuweko, hiyo ghadhabu haingetokea. Lakini imetokea kwa sababu watu wanamwamini Kristo. Sasa kwa sababu aaminie, ghadhabu inaanza. Watu wanapitia, watu wakapitia kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya neno la Kristo. Haleluya, endelea.
nasema hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu
Ya. Na kuendea wafalme wa ulimwengu.
wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu mwenye enzi.
Ya.
Anasema, tazama naja kama mwizi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Wakawakusanya hadi mahali paitwapo kwa Kiebrania Armagedoni.
Armagetoni ni mahali ambapo wafalme walikuwa wanakutania. Haleluya. Wanakutania, wanashindania pale. Wanashindania pale kati ya nuru na giza.
Manake wanaanza kushindania pale na nini na kadhalika, wakifanya mambo yao ya mambo ya vita, wakipanga mambo ya vita.
Na huyo wa saba akalimimina bakuli lake juu ya anga.
Umefika namba?
17.
Very good. Number 17.
Akalimimina bakuli lake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa.
Yeah. Imekwisha kuwa. Maanake ghadhabu imeisha.
Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi.
Kukawa na umeme na sauti na rati. Usome, so nisome 17 kwanza peke yake.
Asema, na huyo wa saba akalimimina bakuli lake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa.
Akasema imekwisha.
Kwa.
John chapter 19:30. John chapter 19:30 inasema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Akainama kichwa chake akaisalamisha roho yake. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So tunaona kwamba baada ya Yesu kusalamisha au yani kupeana kusalamisha roho yake, kabla hajasalimia asema imekwisha.
Amina.
Na Yohana anaonyeshwa kwamba kweli maanake Yesu anaposalamisha roho yake maanake imeisha. Wakati amekata roho, mateso imekatika. Haleluya. Imekatika juu yake, mateso yote spiritual yaliyokuwa ya mwanadamu angepitia ikawa imekatika. Endelea.
Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu mwanadamu kuwako juu ya nchi hapajawa namna ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko lile.
Yeah. Yeah.
Na mji ule mkuu ukagawanyika katika mafungu matatu.
Hebu tukasoma 17:1.
Anasema hivi, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye yale mabakuli saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba
Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji.
mengi.
So tumeona kuna kahaba hapo. So na hebu nisome Revelation chapter 13 number 1. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake na vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Alafu hapa akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kahaba mkuu. Njoo huku nikuonyeshe, nikuonyeshe kahaba, hukumu ya kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Tufungulie Ezekiel chapter 16. Ezekiel 16. Kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Namba 4 inasemaje ndugu? 17:4. Revelation chapter 17:4.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo
Aya, na mwanamke yule alikuwa amefikwa nguo.
ya rangi ya zambarau.
Hebu sikia kidogo, anasema hivi. Hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya usherati wake, ambaye ni nchi ya Israeli. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Ukisoma Revelation chapter 13 imezungumzia mnyama ambaye alikuwa na majina ya makufuru, si kweli? Na tukakuta kwamba mnyama inazungumzia hekalu pamoja na walio wahuduma wa hekalu. Maanake anapokuja kwa mwanamke tutakuja kuta kumbe huyu mwanamke ni nani, tutamjua. Haleluya. Maana hapa anasema alikuwa na majina ya makufuru. Revelation chapter 13 anazungumzia kwamba huyu mnyama alikuwa na majina ya makufuru. Na hapa pia huyu mwanamke anasema namba 3 ni akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama. Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwenye mnyama mwekundu, mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa Amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Soma Revelation chapter 16 from number 1. Revelation, nini? Not Revelation, Ezekiel 16, sorry. Ezekiel 16 from number 1.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo
Yeah. Uijulishe Yerusalemu machukizo.
yake.
Sasa hapa nataka uelewe namba Revelation chapter 17 number 1. Anasema huyu mwanamke alikuwa amejaa uasherati kweli. Nikakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, wafalme wa nchi wamezini naye. Na hapo naambiwa Yerusalemu ajulishwe machukizo yake. Haleluya. Nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya usherati wake. Huyu kahaba, huyu mwanamke kahaba huyu alikuwa, maandiko yanasema anamzungumzia kwa namna ya uasherati, alikuwa amejaa uasherati. Ehe, soma sasa. Na alikuwa na majina ya makufuru. Endelea na Ezekiel.
2.
Yeah.
Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi,
Bwana Mungu aambia Yerusalemu.
asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Yeah.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Haya, huko ndiye alizaliwa Israeli. Aha.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hakukuoshwa kwa maji usafishwe.
Hakikukatwa, Maana yake kuoshwa kwa maji usafishwe.
Hukutiwa chumvi hata kidogo,
Hukutiwa chumvi hata kidogo.
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Ehe.
Hapana jicho
Hakuna jicho lililo kuhurumia.
lililokuhurumia ili kutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia.
Ehe.
Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami
Acha nisome nami namba 6. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukikaakaa katika damu yako, nilikwambia uchapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nilikwambia uchapokuwa katika damu yako uwe hai. Ngacha wahubiri wengi wametumia hii na kuhubiria watu kukatwa kitovu cha watu, tunakata kitovu chako, tunakata kitovu, wanaombea watu hivyo ati watolewe kwenye ukoo, damu ya ukoo. Number 7. Nilikufanya kuwa maelfu elfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa. Unasikia? Ukaongezeka na kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Umesikia? Nataka uelewe hii, tunaposoma 17 utaelewa mwandishi anasema nini. Ukawa mzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Umesikia? Wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Kuna mahali tulisoma akisema kwamba urudie upendo wako wa kwanza. Revelation chapter 2 somewhere. Kama mnakumbuka aliposema kwamba usiporudia upendo wako wa kwanza ninakuja kwako upesi. Maanake arudie, aliambiwa arudie upendo wake wa kwanza. Kumbe huyu mwanamke alipoumbwa alikuwa na upendo sana. Nikakutandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam, nilikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nilikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo za tarasa, nikakupa viatu vya ngozi ya pambo, pambu ama pambo, nikakufunga nguo ya kitani nzuri. Sasa uelewe vile huyu mwanamke anapambwa. Uelewe hapa ameanza uijulishe Yerusalemu uovu wake. Huyo Yerusalemu anafananishwa na mwanamke.
Huyu mwanamke akapambwa kweli. Haleluya. Huyu mwanamke akapambwa. Eneo ni Yerusalemu, lakini anazungumziwa kwa picha ya kuwa mwanamke. Nikakufunika kwa hariri, yaani alipambwa na vito vya dhahabu. Nikakupamba kwa mapambo pia, nikakutia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikakutia hasama puani mwako. Hasama ni ile kinawekwa kwa mapua, ile kipini kinawekwa kwa mapua ile, ama pete, na pete masikioni mwako, na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri, na kasi ya tarasa ilikuwa unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikia hali ya kifalme. Ukafanikiwa hata kufikia hali ya kifalme. Elewa, huyu ni Yerusalemu ambaye analetwa picha ya mwanamke. Anasema sifa zako zikaenea kati ya mataifa. Umeelewa? Hapa anasemaje? Revelation chapter 17 number 2, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Hapa anasemaje? Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu nilikutia, niliyokutia, asema Bwana Mungu. Sasa sikia, lakini uliutumania uzuri wako ukafanya mambo ya kikahaba. Haleluya! Aliutumainia uzuri ambao Mungu amempatia akafanya mambo ya na Revelation chapter 17:1. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Angalia, huu ni mchi Yerusalemu ambaye maandiko inamtaja kuwa mwanamke. Haleluya, inamtaja kuwa mwanamke. Anasema nini? Lakini uliutumania uzuri wako ukafanya mambo ya kikahaba. Maanake kama alifanya mambo ya kikahaba alikuwa akawa kahaba. Njoo nikuonyeshe yule kahaba mkuu, yule mwanamke aketie juu ya maji mengi. Anasemaje? Ukamwaka mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, ulikuwa wake. Ukatoa baadhi ya mavazi yako ukajifanyia mahali palipoinuka, palipopambwa na rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake. Mambo kama hayo hayata kucha wala hayatakuwako. Pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Haleluya.
Amina.
So ukisoma hii yote, Ezekiel 16 yote, utakuta kwamba anazungumzia huyu ndio huyu mwanamke ambaye ametajwa wapi? Ndio huyu mwanamke anatajwa kwamba njoo nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, kahaba mkuu ambaye Ezekiel anamtaja kuwa ni Yerusalemu. Haleluya, ni Yerusalemu ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake, Ya usherati wake. So kahaba mkuu tunamuona katika Ezekiel ya kwamba ni Yerusalemu. Yerusalemu, mama wa machukizo. Soma, tusomee Ezekiel chapter ngoja kidogo tu. Soma, tusomee pale Ezekiel chapter 16:7. Ezekiel number 16:7.
Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata
Ukasiti ukaongezeka, ukasiti kuwa mkubwa.
mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno.
Yeah.
Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota.
So umefika namba?
Lakini niko 17 mpaka 8, eh?
Soma mpaka 8. 8.
Nisome 8.
Malizia hiyo alafu sema uende na verse 8.
Lakini ulikuwa uchi Uchi huna nguo. 8. Basi nilipopita karibu nawe nikatazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo.
Tazama wakati wako ulikuwa wakati wa Revelation chapter 2 number 4 inasema hivi: lakini ina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza.
Pendo.
Upendo wako wa kwanza. Alipoumbwa maanake alikuwa na upendo, lakini akacha, akaingia kwa mambo ya kikahaba, akaachana na upendo. Anaambiwa rudia upendo wako, rudia upendo wako wa kwanza. Soma Ezekiel number 69.
Kisha nikakuosha kwa maji, naam, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta.
Kisha nikakuosha kwa maji. Naam. Ehe.
Imeisha. 9.
Nilikuosha kwa maji kabisa, nikakupaka nini?
Mafuta.
Neema ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Maanake neema iliachiliwa juu ya Israeli. Nini juu ya Yerusalemu? Yesu, Yerusalemu maanake Israeli. Yerusalemu ilikuwa kama capital city ya Israeli. Maanake Yesu alipokuja kuna mahali anasema kwamba Yerusalemu, Yerusalemu, hamkujua wakati wa kujiliwa kwenu. Maanake nilipokuja hamkutambua. Neema ilipokuja kwenu hamkutambua. Sasa angalieni kitakachofanyika kwako, yaani kwa hii Yerusalemu akaitabiri mtakapoona imezungukwa na nini na nini na nini na nini. Maanake kupakwa mafuta, maanake neema. Huu ulikuwa ni unabii, ulikuwa unabii ambao ulitimizwa na Kristo. Kristo alishautimiza unabii huu. Soma hiyo Ezekiel chapter 16 15 to 20.
Lakini ulitumainia uzuri wako,
Lakini uliutumainia usinzi wako
ukafanya mambo ya kikahaba
ukafanya mambo ya kikahaba. Soma mpaka 20. Ehe.
kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita ulikuwa wake.
Kwa sababu ya sifa zako ukamwaka mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu. Ya.
Ukatwaa baadhi ya mavazi yako, ukajifanyia mahali palipoinuka, palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake.
Ya. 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 Eh.
Mambo kama hayo hayatakuja wala hayatakuwapo.
Eh. Ya.
Pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri, vya dhahabu yako na vya fedha yako nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo.
Ya. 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 Mm. Mm.
Ukatwaa nguo zako za kazi ya taraza, ukawafunika, ukaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao.
Mm. Mm. Mm.
Mkate wangu niliokupa, unga mzuri na mafuta na asali nilivyokulisha, ukaviweka mbele yao iwe harufu ya kupendeza.
Mm. Mm. Ya. Ya.
Na ndivyo vilivyokuwa, asema Bwana Mungu.
Ya, ufika 20.
20, 20.
Eh. Eh.
Pamoja na hayo uliwatwaa wana wako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe.
Mm. Mm.
Je, mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo tu?
Mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo. Umemaliza 20. So huu ni mji wa Yerusalemu ambao ulianza mambo ya kikahaba. Ulianza mambo ya kikahaba. Sanamu za wanaume maanake ni mambo ya kuabudu, mambo ya ibada. Sanamu za wanaume ni mambo ya kuabudu, inahusiana mambo ya kuabudu ama mambo ya ibada. Huyo ndiyo mama wa makahaba ambaye Yohana anaonyeshwa katika Ufunuo Yohana ama Revelation chapter 17:1 ambaye ni Yerusalemu. Revelation chapter, tusomee Revelation chapter 17:6.
Anasema hivi, nikamwona yule mwanamke
Nikamwona yule mwanamke
amelewa kwa damu ya watakatifu
amelewa kwa damu ya wataka. Nikamwona yule mwanamke aketie juu ya maji mengi, maanake amelewa damu ya watakatifu
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na kwa damu ya mashahidi wa damu ya watakatifu.
Yesu.
Na kina nani? Mmoja tunamuona ni Stefano, si ni kweli? Alichinjwa, aliwawa, akina Petero, akina Yakobo na wa mitume wote wa Yesu, maanake alilewa damu ya watakatifu. Huyu mama kahaba alilewa damu ya watakatifu kweli. Revelation chapter 17:16. Alafu wewe tufungulie Luke chapter 19. Luka chapter 19 41 to 44. Luke chapter 19 41 to 44.
Narudia Luke chapter 19 41 to 44. Tusomee hapa Revelation chapter 17 16.
Nasema na zile pembe 10 ulizoziona
Na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama,
na huyo mnyama hao watamchukia yule kahaba.
hao watamchukia. Anza vizuri.
Anasema na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, hao watamchukia
Na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, hawa watamchukia huyo yule kahaba,
yule kahaba, nao watamfanya
nao watamfanya
kuwa mkiwa na uchi,
kuwa mkiwa na uji, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Wacha nirudie kusoma vizuri kabla hatujasoma Luke chapter 17 41 to 44. Inasema hivi: na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba. Kumbe huyo kahaba ilikuwa itafika mahali atachukiwa, nao watamfanya kuwa mkiwa. Kufanya kuwa mkiwa manake ni kuangamizwa mpaka asipatikane hata mtu humo ndani. Na uchi nini na mkiwa na inji na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Soma Luke chapter 19 41 to 40, 41 to 44. Yesu anasema nini kuhusu yule mama kahaba ama yule kahaba mkuu? Yesu anasemaje kumuhusu? Msikie.
Alipofika karibu, aliona mji akaulilia
Alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua
akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii
hata wewe katika siku hii yapasayo amani,
yapasayo amani, amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja,
lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja. Yesu anazungumza bado hajafanya nini? Hajaenda msalabani. Anazungumza kuhusu, yani Yesu anazungumza unabii, anatimiza unabii, anarudia unabii ambao ulikuwa umeshatabiriwa na manabii kuhusu Yerusalemu kwa ajili ya kupomoshwa. Ehe.
kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma
Siku zinakuja adui zako atakapo kujengea boma likusunguke.
likuzunguke,
Na hapo naona Yohana anatabiri kwamba atachukiwa, atachomwa moto. Ehe.
watakuzingira
Watakuzingira na kukuhusuru pande zote,
na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini,
watakuangusha. Anapozungumzia Yerusalemu, Yesu anazungumzia yule mama kahaba, kahaba mkuu.
watakuangusha chini wewe na watoto wako
Yeah. Watakuangusha chini wewe na watoto wako.
ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe
Yeah. Umesikia? Ndani yako wasikuache jiwe juu.
ya jiwe,
Na unaposikia jiwe juu ya jiwe, manake Yerusalemu na hekalu lake. Yerusalemu na hekalu lake. Hapa amezungumza kwamba watawaangamiza, watakuwa ukiwa, manake nikasema manake wanaangamizwa yote pasipo kupakisha hata mtu mmoja ndani. Ehe.
kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Majira ya kuchiliwa kwako. Haleluya.
Amen.
Manake neema ilikuja juu ya Yerusalemu, lakini wakaikataa neema, wakaendelea kuudhi neema na kuikataa na kuipiga mateke. Manake waliendelea kuabudu katika hekalu, na humo ndani ya hekalu ndio Yesu wakati mmoja alienda kwa hekalu. Alipoenda hapa akaona mama mmoja, sijui alikuwa amekaa miaka mingapi akiwa sijui analemaa mkongo, sijui amefanya aliyekuwa amepindana, kitu kama hicho. Yesu sio alikuwa ameposa mkono ama yule alikuwa amepindana, kitu kama hicho. Yesu alipotaja uponyaji, makuhani wakasimama wakaambia watu kwamba siku sita mfanya kazi, siku sita sio mfanye nini, lakini siku ya saba si ya kufanya nini, vitu kama hizo. Maanake walitumia sheria ya Musa ya kwamba Yesu, wakasema Yesu anavunja Sabato, anaponya watu wakati wa Sabato. Haleluya. Walitumia sheria ya Musa. Maanake Yesu alipokuja hawakumtambua. Na hata kwa hilo hilo hekalu la Yerusalemu kule kwa hekalu ndio humo Yesu alikuja. Yesu alienda akapewa chuo cha Isaya akafungua akakisoma. Alipokusoma jamaa wakachomwa mioyo. Haleluya. Wakachomwa mioyo sana. Na humo ndio Yesu pia alienda akawafukuza ndani akisema kwa nini wanagusia ndani na nini na nini. Maana yake angalia, ukiendelea Revelation chapter 18 utakuta kwamba Revelation chapter 18 inazungumzia kwamba walifanya biashara. Yerusalemu ni mji ambao ulifanya biashara. Na jamaa walienda extend mpaka wakapeleka biashara ndani ya hekalu.
Wakaanza kuuza njiwa, ng'ombe ndani ya hekalu kabisa. Maanake mji wa Yerusalemu, biashara, mji uliokuwa na biashara kubwa duniani ilikuwa ni Yerusalemu. Mtu angetaka kuenda kununua vitu ama kuenda kufanya vitu ilikuwa ni Yerusalemu. Hata wakati Roho Mtakatifu watu wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu, wale mitume waliokuwa wananena kwa Luka na nini na nini, ilikuwa ni Yerusalemu. Na kwanza ilikuwa siku ni kama ilikuwa siku ya soko kabisa, maana kulikuwa na makabila huko walikuwa wanakutania Yerusalemu. Na wakaona kilichotendeka na wakashangaa sana, mambo kani haya yanafanyika. So Yesu aliona Yerusalemu. Soma Revelation chapter 17 18.
Anasema hivi, na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa kubwa.
Yeah. Na yule mwanamke uliyemuona ni ule mchi. Unaona sasa, kumbe yule mwanamke kahaba uliyemuona ni mji ule mkubwa, mji mkubwa. Mahali tumetokea kuota, tumekuja kupata mji mkubwa ni yule Yerusalemu.
Yerusalemu.
Yerusalemu, mji mkubwa Yerusalemu, mahali Yesu alisulubiwa pale nje, Golgotha pale nje. Hapo ndio alikanyaka sinikiso nje ya mji. Rudia tena 17:18 nasema hivi, na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Haleluya. Naelewa Yerusalemu ndio ilikuwa capital city. Manake ndio ilikuwa na power. Ilikuwa na power kweli. Inatajwa kama mwanamke. So yule mwanamke ni yule mji mkubwa Yerusalemu. Kupomoshwa kwake ama hekalu ambalo alipo leo lilipomoshwa, maana lilipomoshwa kule. Yesu amezungumza katika Luka 19:41-44 kwamba wakati unakuja mtazingirwa. So kupomoshwa kwake kwa hekalu kulifanyika wakati ule walipomoshwa mataifa, mataifa ndio waliwazingira, na mataifa walikuwa ni Warumi. Mataifa ndio walikuwa ni Warumi ambao walizingira mji wa Yerusalemu na waka make sure kwamba Yerusalemu imeteketezwa yote, imeisha. Haleluya. So mji ule Yerusalemu ndiyo kahaba, mama wa makahaba. Revelation chapter 18 1 to 2. Revelation chapter 18 verse 1 mpaka 2.
Sasa baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni,
Baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Soma namba 2.
akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli ulio mkuu,
Umeanguka Babeli ulio mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu
umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
mchafu mwenye kuchukiza.
Yerusalemu leo ni maskani ya mashetani manake. Yaani baada kwa Yesu ameleta wokovu, Yerusalemu sasa au kwa maana ilikuwa inaitwa mji mtakatifu Yerusalemu kwa namna ya ile hekalu la lililokuwekwa kule. Lakini baada ya Yesu kufika msalabani, Yerusalemu ilikuwa maskani ya mashetani. Maanake ibada zote zilizofanyika ndani ya lilo hekalu zilikuwa kinyume na neema ya Kristo. Maanake Yerusalemu, anapozungumzia Yerusalemu anazungumzia kwa jinsi ya hekalu. Maana huko ndio kulikuwa na ibada. So ibada zao zilikuwa ibada za mashetani, ibada za makafara. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So hiyo huo ni watu wenye wanaenda Yerusalemu kwamba ni mji mtakatifu, Bwana wanafaa wajue kwamba maandiko yanautaja Yerusalemu kwamba huo ni mji wa mashetani, Umekuwa makazi ya mashetani.
Amina.
Haleluya. Maanake si mtakatifu, ni kama miji mingine, wenye dhambi na wasio dhambi wanakaa humo ndani. Haleluya. So anazungumzia Yerusalemu kwa namna ya Torati. Maanake walipoendelea kwenda kwenye Torati walikuwa wanafanya ibada za kipepo, ibada za kishetani, sio ibada za kumtukuza Mungu. Maana Yesu ameshamwaka damu na nyinyi mnaenda kumwaka nyingine ya kuondolea watu dhambi, ambayo ni kinyume cha Kristo. Jeremiah chapter 3 7, Jeremiah chapter 3 15. So hapa tumeambiwa Revelation 18 number 2, akalia kwa sauti kwa akisema, umeanguka, umeanguka Babeli uliye mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. So umeanguka, umeanguka kwa Babeli, maanake Israeli nini Yerusalemu, hekalu lake lilipomoshwa wapendwa.
Unapokusema Babeli Babeli umeanguka ni elimu, my friend, elimu kama imeanguka watu Januari watu wanarudi shule.
Yes.
Wanasoma ama wasomi. Maana kama elimu imeanguka inafaa iwe kwamba mtu serikali ifike mahali iseme tumesarenda na kitu kinaitwa elimu. Si ni kweli?
Kweli.
Lakini sasa hata kama walikuwa wanapata wa kwanza kwa walikuwa wanapata max 450, alafu akapata max 350. Sasa wanataka kusema ameanguka?
Hapana.
Si bado anasoma?
Yes.
Cha msingi ana elimu, ameipokea hiyo elimu ama hajaipokea? Sasa unaposema Babeli Babeli umeanguka, si elimu, si madawa, si marembo, ni elimu.
Anaipokea. Mm.
Nini? Ni Babeli ambaye ni Yerusalemu, mji mkuu ambao ulishapomoshwa huko kweli? Hauko leo, si ni kweli?
Kweli.
Madawa isiko leo, watu wanashuka, biashara ya nywele kuuza ziko, watu si wanasoma.
Mm. Ziko. Mm.
Kwani kama Kenya msomi, kwingine hakusomi? Kwanza Tanzania wakufunga shule, waliendelea watu kusoma.
Nasoma.
Acha wewe. So kwani elimu ilikuwa itapomoshwa Kenya peke yake?
Hapana.
Si kama ni kupomoshwa ni dunia, inafaa ipomoshwe dunia.
Mzima.
Tusione mabadiliko ambayo inafanyika ndani ya elimu alafu tusingizie kwamba elimu imechanganyikiwa, imepomoka. Watu wanaendelea kusoma tu mashule, wanaendelea kwenda mashuleni. So ukiniambia Babeli ni hiyo elimu, mimi naona watu bado wanaendelea. Jeremiah number 3:15 nasemaje?
Nasema hivi: nami nitawapa ninyi wachungaji
Nami nitawapa ninyi wachungaji
wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Ya, nitawapa wachungaji. Leo hakuna cha kusema Yerusalemu ni mji mtakatifu kwa sababu kuna wachungaji wa Kristo ambao wanaelekeza watu kwa Yesu. Haleluya. Pale nyuma watu wachungaji waliokuwepo walikuwa wanapeleka watu kwa hekalu. Njooni. Yesu anasema kwamba mnatafuta kabisa huku huku na huku, mnapata mtu mmoja mnamweka kwa wokovu, lakini mnamfanya mara sijui mara tatu au mara mbili kuwa mwana wa jehanamu. Ndio mnatembea muokoe, lakini Bwana mnamfanya zaidi anakuwa mwana wa jehanamu. Revelation chapter 18 number 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni.
kutoka mbinguni.
Alafu tufungulie, hebu ngoja kama hiyo tumeshasoma. Tufungulie Luke chapter 21. Luke chapter 21 20 to 24. Luka 21 20 hadi 24. Fungua hapo. Soma sasa 18 17 Revelation.
Anasema, kisha nikasikia sauti nyingine.
Unasoma number 4?
Ya.
Yeah, number 4. 18 number 4
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
Kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake.
wala msipokee mapiko yake.
Yake.
Soma hiyo sasa, Luke chapter 21 20 to 24.
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu
umezungukwa na majeshi,
umezungukwa na majeshi, ndipo
ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
mjue kwamba uharibifu wake umekaribia.
Ndipo walio katika Uyahudi
Alafu ndipo walio katika Uyahudi wakimbilia mlimani.
wakimbilie mlimani,
Yesu yuko specific kabisa, anasema Yerusalemu, walio ndani ya Uyahudi, ndani ya Yerusalemu, ndani ya Israeli, watakapoona Yerusalemu imezingirwa, maanake walio ndani ya Uyahudi wakimbilie nje,
na walio katikati yake wakimbilie nje,
na walio katikati yake wakimbilie nje.
na walio katika mashamba wasiuingie,
Maanake waliokuwa ndani ya nje ya Yerusalemu, waliokuwa wako nje ya Yerusalemu, wako mashambani wanafanya biashara kule, watakapoona Yerusalemu, mtakapoona Yerusalemu imezingirwa na majeshi, maanake msiingie huo mji.
kwa kuwa siku hizo ndizo za mabatilizo,
Hizo ndio siku za mabatilizo. Yesu alishayatabiri, Yohana naye anayaonyesha pia. Yohana ameonyesha, anasemaje? Anasema watu waliambiwa tokeni kwake enyi watu wangu na kadhalika. Na Yesu alisema utakapoona umezingirwa msiuingie, na walio ndani watoke.
ili yatimizwe yote yaliyoandikwa.
Ili yatimizwe yote yaliyoandikwa.
Ole wao wenye mimba
Ole wao wenye mimba kwa ajili ya taifa bale, maanake watakao kuweko wakati waliokuweko wakati ule katika Israeli.
na wanaonyonyesha katika siku Hizo.
Na wanaonyonyesha katika siku hizo. Na angalia, nimesema Yohana alionyeshwa mambo ambayo yalikuwa yameshatendeka na mambo ambayo yalikuwa yatafanyika kwa kipindi kifupi. Ndio sababu anasema siku hizo. Maanake baada ya Kristo kwenda kipindi kifupi, haya yalitimizwa.
Kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili.
Ya taifa gani? Kwanza anasema taifa hili. Haleluya. Anaposema taifa hili, so sisi tuseme taifa hili Kenya, Tanzania waseme taifa hili Tanzania, wa Uganda waseme taifa hili Uganda, itaingia vipi? Anasema taifa lile la Israeli,
Wataanguka kwa ukali wa upanga,
Wataangua kwa upanga wa nini, ukali wa upanga,
nao watatekwa nyara na kuchukuliwa
nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote.
katika mataifa yote. Na Yerusalemu utanyagwa na mataifa, utanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia.
Yerusalemu utanyakwa mpaka wakati majira ya mataifa yatakapotimia. Maana majira ya mataifa watakapohubiriwa Injili, wokovu utakapofika kwao.